Nizungumzie Loliondo na Ngorongoro kwa pamoja, kwamba Ngorongoro Conservation Area au eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro pamoja na eneo la Loliondo ni zao la mkataba kati ya serikali ya kikoloni ya Waingereza na viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai. Na katika ule mkataba makubaliano yalikuwa hivi: wananchi wenyeji wa Ngorongoro waondoke eneo la kaskazini mwa Serengeti ambayo ndio Serengeti National Park sasa hivi, na waje kusini na magharibi na wasirudi tena pale. Lakini kwa makubaliano pia kwamba serikali ya kikoloni ya mwaka 1958 nayo itahakikisha kwamba, na iko kwenye rekodi za bunge la Uingereza la Tanganyika wakati huo, kwamba hao wananchi hawatakaa waondolewe tena ndani ya maeneo yale. Lakini commitment nyingine ya serikali ya wakoloni ilikuwa ni kwamba wataendeleza maeneo hayo na kutoa huduma za kijamii kwa jamii zile zilizokuwa zinaishi pale. Kilichofuata baada ya hapo ni kwamba eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro likaundiwa sheria yake ambayo inaitwa Ngorongoro Conservation Ordinance ambayo sasa hivi ni Ngorongoro Conservation Act. Na eneo la Loliondo likaendelea kusimamiwa na sheria ya wanyamapori ya wakati ule, Fauna Conservation Act Ordinance ya mwaka 1951, ambayo baadaye ilifanyiwa marekebisho ndio tukapata sheria ya wanyamapori ya Tanzania ya mwaka 1974. Na ile sheria yetu ya mwaka 1974 ambayo ndio inayoongoza eneo la Loliondo ikaunda aina tatu za hifadhi. Aina kuu tatu, ziko nyingi nyingi. Moja, hifadhi za taifa ambazo ni national park. Pili, game reserve. Tatu, game control area. Ile hifadhi za taifa ambayo ni national park ilikuwa iruhusiwi kuishi moja kwa moja, na ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Game reserve unaweza ukaishi kwa kibali, ukafanya shughuli za kibiashara kwa kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Lakini game control area ni kwamba ni maeneo yenye wanyama lakini ni ya wananchi. Nasema hivyo kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa na propaganda nyingi kwamba wananchi wa Loliondo wameingilia kitalu cha uwindaji au eneo la hifadhi. Sio kweli. Vile ni vijiji vilivyoandikishwa kisheria, viko ndani ya eneo la square mita 4,000, lakini eneo ambalo linatumika kama kitalu ni square mita 1,500 ambazo zinaingia katika kata tarafa ya Loliondo na tarafa ya Sale. Alionyesha Onesmo kwamba tarafa ya Loliondo ina karibu square kilomita 2,000 na Sale ni kubwa kidogo. Kwa hiyo ile eneo linalogombaniwa la kilomita square 1400 ni eneo la vijiji, lakini serikali kulingana na sheria ya wanyamapori ya mwaka 74 ambayo imekuja ikafutwa mwaka 2009, ikaundwa sheria ya wanyamapori ya mwaka 2009, eneo hilo linaendelea kuwa eneo la vijiji vilivyoandikishwa na wanavijiji wana haki zote kama mwanakijiji mwingine wa Tunduru, kama mwanakijiji mwingine wa Mtwara, kama mwanakijiji mwingine wa mkoa wowote, ni wanavijiji. Kwa hiyo sheria inayofanya kazi pale Loliondo kwenye masuala ya ardhi, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu wa zamani Mizengo Kayanda Peter Pinda alisema hilo eneo ni la vijiji. Sheria inayofanya kazi pale ni sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999 na sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1982. Hizo ndio sheria ambazo zinapaswa kufanya kazi katika maeneo yale. Kwa hiyo kumekuwepo na propaganda nyingi sana kwenye eneo hilo. Ilianza kwa kusema wananchi wa Loliondo, naingia kwenye eneo la Loliondo kwanza, ni Wakenya. Tulivyoonyeshwa ramani ni kweli wamepakana na Kenya. Na walioko upande ule wa Kenya ni Wamasai na hao walioko huku ni Wamasai vile vile. Lakini hiyo ni propaganda iliyokuwa inaletwa kwamba Wakenya wanaingiza mifugo kwenye eneo la Tanzania na wale ni Wakenya. Ikaja ingine kwamba ni waharibifu wa mazingira. Ingine ikaja kwamba mifugo imeongezeka. Saa ile alipofanya presentation Onesmo ilionyesha kwamba kuna idadi ya nyumbu Ngorongoro milioni 1.7. Lakini idadi ya ng'ombe upande wa Loliondo ni 235,000. Sawa. Na upande huu mifugo yote ukichanganya ng'ombe, mbuzi, kondoo, nini 400,000. Ukijumlisha hao hawafiki 600,000. Hawafiki nusu ya nyumbu walioko wilaya ya Ngorongoro. Tunaambiwa wenyeji wamezidi, wamekuwa 184,000. Sawa. Watalii ni 700,000. Kati ya watalii 700,000 na Wamasai 184, wepi wengi? Kwa nini usiseme watalii wanaharibu mazingira ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro? Kwa sababu ili wale watalii 700,000 waweze kuingia Ngorongoro ni average ya watalii 4 na dereva, kwa hiyo 5. Sasa gawanya 700,000 kwa 5 utapata idadi ya magari.
Na gari
Ni magari mangapi yanaingia ndani ya Ngorongoro kubeba watalii 700,000 kila mwezi? Na kati ya wale watalii na Wamasai walioko kule, nani anaharibu mazingira? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko wazi kabisa ambavyo tunavikwepa. Tunasema kwamba idadi ya Wamasai imeongezeka zaidi ya mara 5. Je, idadi ya nyumbu haijaongezeka? Na kama imeongezeka, kwa nini tusiseme kwamba idadi ya nyumbu imeongezeka kwa sababu idadi ya Wamasai wameongezeka? Kwa sababu kuna tendency na iko proof na kuna research, sawa, kwamba wanyama wanapendelea zaidi mazingira ambayo kuna maboma. Hata ukienda kutembea Ngorongoro utakuta wanyama wako wengi zaidi karibu na maboma kuliko yale maeneo ambayo, kwa sababu wanapata security ya watu dhidi ya wanyama wakali. Wanakuwa na ahueni ya kuishi karibu na Wamasai walioko Ngorongoro kuliko kubaki mbugani wakaliwa na simba. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinazungumzwa kama propaganda. Kwenye media ya wiki hii, sehemu kubwa wamekuwa wakizungumzia kwamba baada ya miaka 3 hakutakuwepo na Ngorongoro. Kwa nini wakati imekuwepo kwa miaka yote iliyopita? Labda tuingie kwenye masuala mengine ambayo ni ya msingi sana. Tatizo la Wamasai katika eneo la Ngorongoro limeanzia zaidi mwaka 1992. Tunajua kashfa iliyokuwa inajulikana kama kashfa ya Loliondo Gate. Hapo ndio kulikuwa na tatizo ambapo serikali ilitoa eneo la Loliondo Game Control Area au kitalu cha uwindaji kwa kampuni ya Otelo Business Corporation, na imekuwa ikifanya hivyo tangu mwaka 92 mpaka leo. Ni miaka mingapi? Hajawahi kubadilishwa mtu anayetumia kile kitalu. Kwa hiyo mgogoro huu umeanzia baada ya uwekezaji wa kiwindaji kuingia kwenye eneo hilo. Na vile vile kumekuwepo pia na maneno kwamba mgogoro wa Ngorongoro unatokea kwa sababu kuna watu kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali na wasomi wana maslahi binafsi katika eneo hilo, jambo ambalo ni sehemu ya hiyo propaganda ambayo inaendelea nchini na ni sehemu ya kuwatisha watu wanaoweza kuzungumza kuhusu ukweli kuhusu swala la Loliondo wasiweze kuzungumza hivyo, wasionekane kwamba wana maslahi na maeneo hayo na kwamba wanawatetea watu wa aina fulani. Lakini kiukweli hizo propaganda ndio zinasababisha mgogoro wa Loliondo usiishe, na ni kama sidhani kama mgogoro wa Ngorongoro na hata wa Loliondo Utaisha kwa kutumia propaganda ambazo si za kweli. Mgogoro wa Loliondo na wa Ngorongoro utaisha kwa kuwashirikisha wananchi. Si kushirikisha mashirika yasiyo ya kiserikali, washirikishe wananchi. Usitoe takwimu ambazo ni za kwako mwenyewe. Heshimu haki za hao watu. Kuna sheria, kuna mikataba, kuna haki za binadamu. Heshimu haki za binadamu, heshimu sheria ya ardhi ambayo inawapa watu wa Loliondo haki ya kuishi pale. Heshimu sheria ya serikali za mitaa, heshimu mahakama. Wameenda mahakamani, mahakama ya Afrika Mashariki, bado kesi haijaisha, unataka kuwaondoa. Kwa nini usitoe ushirikiano kesi iishe haraka, ushinde au ushindwe, ili ujue haki za hao watu wako wapi? Na wanaofanya hivyo ni wahifadhi, na naamini kabisa uongozi wa juu wa serikali hauna taarifa hii na unadanganywa kuhusu mgogoro wa, na wananchi wanadanganywa kwamba Wamasai wanatakiwa waondoke pale, lakini hali halisi ndio hiyo. Kwa hiyo utakumbuka kwamba mwaka 2009 mgogoro huu ulifika kwenye kilele chake, ambapo imeripotiwa sana ukiukwaji wa haki za binadamu, na taarifa mbalimbali zipo, hata ukigugu hazifichiki, juu ya watu waliopigwa, juu ya watu waliochomewa maboma, juu ya watu walioenda mahakamani, watu waliotobolewa macho. Ina yote viko hadharani, havijafichika. Lakini kwa nini tusitake kuwashirikisha wananchi? Kwa nini tutumie mabavu wakati unaweza ukawashinda watu kisheria kama kweli una haki? Kwa nini utumie vyombo vya dola kuwaondoa watu kwa nguvu badala ya kuhakikisha kwamba unafuata utaratibu wa kumuondoa mtu kisheria? Na kwa nini kuwepo na mitizamo tofauti tofauti ya viongozi wa serikali? Mheshimiwa Pinda alisema hivi, amekuja huyu naye amesema hivi, amekuja huyu naye anasema waondoke, mwingine anasema hii ni ardhi ya kijiji, mwingine anasema hii ni ardhi ya hifadhi. Kwa nini tusitafute tafsiri ya kisheria juu ya hii ardhi na tukatulia mpaka tafsiri hiyo itolewe, bila kushinikiza, bila kutishia, bila kukamata mtu, bila kutumia polisi, bila kutumia jeshi, bila kutumia askari wa OBC, bila kutumia askari wa TAWA? Tukafuata utaratibu wa kisheria kuhakikisha kwamba haki za hao watu wanasikilizwa. Kwa hiyo kuna masuala mengi yanajitokeza katika swala hili la Loliondo, na hii ikapelekea kutengenezwa kwa Land Use Plan mwaka 2010 2011, ambayo ilikuja kukataliwa na baraza la madiwani la Ngorongoro kwa sababu ilikuwa inachukua karibu eneo lote la wilaya inakuwa hifadhi, na vile vile si hifadhi tu, hifadhi ambayo haihitaji tena watu. Na mmezungumzia swala la multiple land use. Multiple land use ni matumizi mseto ya ardhi. Ni sehemu pekee ambayo kuna matumizi mseto na ni sehemu pekee ambayo ina majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni uhifadhi, jukumu la pili utalii, jukumu la tatu kulinda maslahi ya watu wenyeji wa maeneo yale. Kwa nini yale majukumu matatu hayapewi vipaumbele vilivyo sawa?
Ambayo yako kisheria.
Hiyo ni sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na bado haijabadilishwa. Na malalamiko haya yalitokea kuanzia mwaka 74 na mwaka 75 wakati serikali ilipofanya mabadiliko ya sheria mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na kuzuia watu kuishi ndani ya kreta. Maana kabla ya mwaka 75 Wamasai walikuwa wanaishi ndani ya kreta. Ikabadilishwa sheria mwaka 75, ikasemekana hamna tena kuishi ndani ya kreta. Malalamiko akaanza kwamba hatushirikishwi kwenye mabadiliko ya sheria, pamoja na kwamba sisi ulinzi wetu wa jamii ya Wamasai wanaoishi ndani ya Ngorongoro ni kati ya majukumu matatu ya uanzishwaji wa hifadhi hiyo. Na ndio mwaka 91 ikaundwa tume, iliundwa tume inaitwa Tume ya Kauzeni. Hiyo tume ya Kauzeni ikasema ni lazima wananchi washirikishwe katika management, yani usimamizi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Ndicho kilichopelekea kuundwa kwa baraza la wafugaji. Umeshasikia baraza la wafugaji? Baraza la wafugaji limeundwa Mizengwe, halina meno, haliwezi kufanya chochote, na matokeo yake sasa hivi hata yale majukumu ya baraza yamehamishiwa kwenye halmashauri.
Na hawawezi kuzungumza lolote kwa sababu hali halisi ndivyo ilivyofanyika. Kwa hiyo shida kubwa ya Ngorongoro, kwa mfano ukiachana na upande wa Loliondo, shida kubwa ya Ngorongoro ni ushirikishwaji wa wananchi. Hawataki kushirikisha wahifadhi waliopo, hawataki kushirikisha wananchi. Wahifadhi waliopo wanatumia propaganda za magazeti kuaminisha umma na kuaminisha serikali kwamba hawa watu ni waharibifu wa mazingira, hawa watu wanatakiwa waondoke, jambo ambalo ingefanywa kwa ushirikishwaji. Nani kama wenyewe wamekubali na wanakubaliana kwamba changamoto ni hizi, kwa sababu hakuna platform, hamna mazingira yoyote yaliyoundwa ya wahifadhi kukaa na wananchi kuzungumzia mustakabali wa Ngorongoro, na hawataki kuzungumza na wananchi juu ya mustakabali wa Ngorongoro, na huo unapaswa kufanyika kuanzia ngazi ya jamii, kwa sababu wanaoathirika na ambao ni maskini ni wananchi wa kawaida, si madiwani, si wenye viti, si wasomi ambao wana shughuli zao zingine, ni wale wananchi ambao wanapata mlo mmoja au hawapati mara nyingine. Hao ndio watu ambao wanajua shida ya Ngorongoro. Lakini vile vile tuangalia swala zima la ongezeko la watu. Je, eneo la ongezeko la watu linaendana sana na makatazo yaliyowekwa ndani ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Maeneo mengi yamekatazwa. Mfano, ilianza Kreta, ikaja Empakai, ikaja na maeneo ya mapori mbalimbali kwa kutumia Ngorongoro Management Plan, ikaja maeneo yaliyopangiwa kwa ajili ya mahoteli. Mahoteli sasa hivi ni mengi sana Ngorongoro na yanaongezeka. Lakini hatuangalii kwamba wale watu 700,000 wanaokuja Ngorongoro wanalalaga wapi. Hilo nalo ni swala la msingi sana kuliangalia, kwa sababu je, wanachangia kiasi gani? Hakuna ripoti yoyote ya serikali inayozungumza juu ya hilo. Lakini ukijaribu kuangalia kwa mfano eneo la Kreta wakati wa high season, labda nijitambulishe na mimi naitwa Edward Porokwa, ni wakili na ni mkurugenzi wa taasisi inayoitwa Pingos Forum ambayo ni mtandao wa mashirika yasiyo ya kiserikali. Nijaribu ndazungumza yale ambayo Onesmo hajayazungumza kwa kujitahidi, ingawa amezungumza mengi, lakini nitajitahidi kuzungumza yale ambayo hajayazungumza. Na mwanzo kabisa nizungumzie Loliondo na Ngorongoro kwa pamoja, kwamba Ngorongoro Conservation Area au eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro pamoja na eneo la Loliondo ni zao la mkataba kati ya serikali ya kikoloni ya Waingereza na viongozi wa kimila wa jamii ya Kimasai. Na katika ule mkataba makubaliano yalikuwa hivi: wananchi wenyeji wa Ngorongoro waondoke eneo la kaskazini mwa Serengeti ambayo ndio Serengeti National Park sasa hivi, na waje kusini na magharibi na wasirudi tena pale. Lakini kwa makubaliano pia kwamba serikali ya kikoloni ya mwaka 1958 nayo itahakikisha kwamba, na iko kwenye rekodi za bunge la Uingereza la Tanganyika wakati huo, kwamba hao wananchi hawatakaa waondolewe tena ndani ya maeneo yale. Lakini commitment nyingine ya serikali ya wakoloni ilikuwa ni kwamba wataendeleza maeneo hayo na kutoa huduma za kijamii kwa jamii zile zilizokuwa zinaishi pale. Kilichofuata baada ya hapo ni kwamba eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro likaundiwa sheria yake ambayo inaitwa Ngorongoro Conservation Ordinance, ambayo sasa hivi ni Ngorongoro Conservation Act. Na eneo la Loliondo likaendelea kusimamiwa na sheria ya wanyamapori ya wakati ule, Fauna Conservation Act Ordinance ya mwaka 1951, ambayo baadaye Ilifanyiwa marekebisho ndio tukapata sheria ya wanyamapori ya Tanzania ya mwaka 1974. Na ile sheria yetu ya mwaka 1974 ambayo ndio inayoongoza eneo la Loliondo ikaunda aina tatu za hifadhi. Aina kuu tatu, ziko nyingi nyingi. Moja, hifadhi za taifa ambazo ni national park. Pili, game reserve. Tatu, game control area. Ile hifadhi za taifa ambayo ni national park ilikuwa iruhusiwi kuishi moja kwa moja, na ndivyo ilivyo mpaka sasa hivi. Game reserve unaweza ukaishi kwa kibali, ukafanya shughuli za kibiashara kwa kibali cha mkurugenzi wa wanyamapori. Lakini game control area ni kwamba ni maeneo yenye wanyama lakini ni ya wananchi. Nasema hivyo kwa sababu kumekuwa na upotoshaji mkubwa na propaganda nyingi kwamba wananchi wa Loliondo wameingilia kitalu cha uwindaji au eneo la hifadhi. Sio kweli. Vile ni vijiji vilivyoandikishwa kisheria, viko ndani ya eneo la square mita 4,000, lakini eneo ambalo linatumika kama kitalu ni square mita 1,500 ambazo zinaingia katika kata tarafa ya Loliondo na tarafa ya Sale. Alionyesha Onesmo kwamba tarafa ya Loliondo ina karibu square kilomita 2,000 na Sale ni kubwa kidogo. Kwa hiyo ili eneo linalogombaniwa la kilomita square 1400 ni eneo la vijiji, lakini serikali kulingana na sheria ya wanyamapori ya mwaka 74 ambayo imekuja ikafutwa mwaka 2009, ikaundwa sheria ya wanyamapori ya mwaka 2009, eneo hilo linaendelea kuwa eneo la vijiji vilivyoandikishwa na wanavijiji wana haki zote kama mwananchi, mwanakijiji mwingine wa Tunduru, kama mwanakijiji mwingine wa Mtwara, kama mwanakijiji mwingine wa mkoa wowote, ni wanavijiji. Kwa hiyo sheria inayofanya kazi pale Loliondo kwenye masuala ya ardhi, na bahati nzuri Mheshimiwa Waziri Mkuu wa zamani Mizengo Kayanda Peter Pinda alisema hilo eneo ni la vijiji. Sheria inayofanya kazi pale ni sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999 na sheria ya serikali za mitaa ya mwaka 1982. Hizo ndio sheria ambazo zinapaswa kufanya kazi katika maeneo yale. Kwa hiyo kumekuwepo na propaganda nyingi sana kwenye eneo hilo. Ilianza kwa kusema wananchi wa Loliondo, naingia kwenye eneo la Loliondo kwanza, ni Wakenya. Tulivyoonyeshwa ramani ni kweli wamepakana na Kenya, na walioko upande ule wa Kenya ni Wamasai na hao walioko huku ni Wamasai vile vile. Lakini hiyo ni propaganda iliyokuwa inaletwa kwamba Wakenya wanaingiza mifugo kwenye eneo la Tanzania na wale ni Wakenya. Ikaja ingine kwamba ni waharibifu wa mazingira. Ingine ikaja kwamba mifugo imeongezeka. Saa ile alipofanya presentation Onesmo ilionyesha kwamba kuna idadi ya nyumbu Ngorongoro milioni 1.7. Lakini idadi ya ng'ombe upande wa Loliondo ni 235,000. Sawa. Na upande huu mifugo yote ukichanganya ng'ombe, mbuzi, kondoo, nini 400,000. Ukijumlisha hao hawafiki 600,000. Hawafiki nusu ya nyumbu walioko wilaya ya Ngorongoro. Tunaambiwa wenyeji wamezidi, wamekuwa 184,000. Sawa. Watalii ni 700,000. Kati ya watalii 700,000 na Wamasai 184, wepi wengi? Kwa nini usiseme watalii wanaharibu mazingira ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro? Kwa sababu ili wale watalii 700,000 waweze kuingia Ngorongoro ni average ya watalii 4 na dereva, kwa hiyo 5. Sasa gawanya 700,000 kwa 5 utapata idadi ya magari.
Na gari
Ni magari mangapi yanaingia ndani ya Ngorongoro kubeba watalii 700,000 kila mwezi? Na kati ya wale watalii na Wamasai walioko kule, nani anaharibu mazingira?
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko wazi kabisa ambavyo tunavikwepa. Tunasema kwamba idadi ya Wamasai imeongezeka zaidi ya mara 5. Je, idadi ya nyumbu haijaongezeka? Na kama imeongezeka, kwa nini tusiseme kwamba idadi ya nyumbu imeongezeka kwa sababu idadi ya Wamasai wameongezeka? Kwa sababu kuna tendency na iko proof na kuna research, sawa, kwamba wanyama wanapendelea zaidi mazingira ambayo kuna maboma. Hata ukienda kutembea Ngorongoro utakuta wanyama wako wengi zaidi karibu na maboma kuliko yale maeneo ambayo, kwa sababu wanapata security ya watu dhidi ya wanyama wakali. Wanakuwa na ahueni ya kuishi karibu na Wamasai walioko Ngorongoro kuliko kubaki mbugani wakaliwa na simba. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinazungumzwa kama propaganda. Kwenye media ya wiki hii, sehemu kubwa wamekuwa wakizungumzia kwamba baada ya miaka 3 hakutakuwepo na Ngorongoro. Kwa nini wakati imekuwepo kwa miaka yote iliyopita? Labda tuingie kwenye masuala mengine ambayo ni ya msingi sana. Tatizo la Wamasai katika eneo la Ngorongoro limeanzia zaidi mwaka 1992. Tunajua kashfa iliyokuwa inajulikana kama kashfa ya Loliondo Gate. Hapo ndio kulikuwa na tatizo ambapo serikali ilitoa eneo la Loliondo Game Control Area au kitalu cha uwindaji kwa kampuni ya Otelo Business Corporation, na imekuwa ikifanya hivyo tangu mwaka 92 mpaka leo. Ni miaka mingapi? Hajawahi kubadilishwa mtu anayetumia kile kitalu. Kwa hiyo mgogoro huu umeanzia baada ya uwekezaji wa kiwindaji kuingia kwenye eneo hilo, na vile vile kumekuwepo pia na maneno kwamba mgogoro wa Ngorongoro unatokea kwa sababu kuna watu kwenye mashirika yasiyo ya kiserikali na wasomi wana maslahi binafsi katika eneo hilo, jambo ambalo ni sehemu ya hiyo propaganda ambayo inaendelea nchini na ni sehemu ya kuwatisha watu wanaoweza kuzungumza kuhusu ukweli kuhusu swala la Loliondo wasiweze kuzungumza hivyo, wasionekane kwamba wana maslahi na maeneo hayo na kwamba wanawatetea watu wa aina fulani. Lakini kiukweli hizo propaganda ndio zinasababisha mgogoro wa Loliondo usiishe, na ni kama sidhani kama mgogoro wa Ngorongoro na hata wa Loliondo utaisha kwa kutumia propaganda ambazo si za kweli. Mgogoro wa Loliondo na wa Ngorongoro utaisha kwa kuwashirikisha wananchi, si kushirikisha mashirika yasiyo ya kiserikali. Washirikishe wananchi, usitoe takwimu ambazo ni za kwako mwenyewe. Heshimu haki za hao watu. Kuna sheria, kuna mikataba, kuna haki za binadamu. Heshimu haki za binadamu, heshimu sheria ya ardhi ambayo inawapa watu wa Loliondo haki ya kuishi pale. Heshimu sheria ya serikali za mitaa, heshimu mahakama. Wameenda mahakamani, mahakama ya Afrika Mashariki, bado kesi haijaisha, unataka kuwaondoa. Kwa nini usitoe ushirikiano kesi iishe haraka, ushinde au ushindwe, ili ujue haki za hao watu wako wapi? Na wanaofanya hivyo ni wahifadhi, na naamini kabisa uongozi wa juu wa serikali hauna taarifa hii na unadanganywa kuhusu mgogoro na wananchi wanadanganywa kwamba Wamasai wanatakiwa waondoke pale, lakini hali halisi ndio hiyo. Kwa hiyo utakumbuka kwamba mwaka 2009 mgogoro huu ulifika kwenye kilele chake, ambapo imeripotiwa sana ukiukwaji wa haki za binadamu na taarifa mbalimbali zipo, hata ukigugu hazifichiki, juu ya watu waliopigwa, juu ya watu waliochomewa maboma, juu ya watu walioenda mahakamani, watu waliotobolewa macho. Ina yote viko hadharani, havijafichika. Lakini kwa nini tusitake kuwashirikisha wananchi? Kwa nini tutumie mabavu wakati unaweza ukawashinda watu kisheria kama kweli una haki? Kwa nini utumie vyombo vya dola kuwaondoa watu kwa nguvu badala ya kuhakikisha kwamba unafuata utaratibu wa kumuondoa mtu kisheria? Na kwa nini kuwepo Na mitizamo tofauti tofauti ya viongozi wa serikali. Mheshimiwa Pinda alisema hivi, amekuja huyu naye amesema hivi, amekuja huyu naye anasema waondoke, mwingine anasema hii ni ardhi ya kijiji, mwingine anasema hii ni ardhi ya hifadhi. Kwa nini tusitafute tafsiri ya kisheria juu ya hii ardhi na tukatulia mpaka tafsiri hiyo itolewe, bila kushinikiza, bila kutishia, bila kukamata mtu, bila kutumia polisi, bila kutumia jeshi, bila kutumia askari wa OBC, bila kutumia askari wa TAWA. Tukafata utaratibu wa kisheria kuhakikisha kwamba haki za hao watu wanasikilizwa. Kwa hiyo kuna masuala mengi yanajitokeza katika swala hili la Loliondo, na hii ikapelekea kutengenezwa kwa Land Use Plan mwaka 2010 2011, ambayo ilikuja kukataliwa na baraza la madiwani la Ngorongoro kwa sababu ilikuwa inachukua karibu eneo lote la wilaya inakuwa hifadhi, na vile vile si hifadhi tu, hifadhi ambayo haihitaji tena watu. Na mmezungumzia swala la multiple land use. Multiple land use ni matumizi mseto ya ardhi. Ni sehemu pekee ambayo kuna matumizi mseto na ni sehemu pekee ambayo ina majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni uhifadhi, jukumu la pili utalii, jukumu la tatu kulinda maslahi ya watu wenyeji wa maeneo yale. Kwa nini yale majukumu matatu hayapewi vipaumbele vilivyo sawa?
Ambayo yako kisheria.
Hiyo ni sheria ya mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na bado haijabadilishwa. Na malalamiko haya yalitokea kuanzia mwaka 74 na mwaka 75 wakati serikali ilipofanya mabadiliko ya sheria mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na kuzuia watu kuishi ndani ya kreta. Maana kabla ya mwaka 75 Wamasai walikuwa wanaishi ndani ya kreta. Ikabadilishwa sheria mwaka 75, ikasemekana hamna tena kuishi ndani ya kreta. Malalamiko akaanza kwamba hatushirikishwi kwenye mabadiliko ya sheria, pamoja na kwamba sisi ulinzi wetu wa jamii ya Wamasai wanaoishi ndani ya Ngorongoro ni mkati ya majukumu matatu ya uanzishwaji wa hifadhi hiyo. Na ndio mwaka 91 ikaundwa tume, iliundwa tume inaitwa Tume ya Kauzeni. Hiyo tume ya Kauzeni ikasema ni lazima wananchi washirikishwe katika management, yani usimamizi wa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Ndicho kilichopelekea kuundwa kwa baraza la wafugaji. Umeshasikia baraza la wafugaji? Baraza la wafugaji limeundwa, Mizengwe halina neno, haliwezi kufanya chochote, na matokeo yake sasa hivi hata yale majukumu ya baraza yamehamishiwa kwenye halmashauri na hawawezi kuzungumza lolote kwa sababu hali halisi ndivyo ilivyofanyika. Kwa hiyo shida kubwa ya Ngorongoro, kwa mfano, ukiachana na upande wa Loliondo, shida kubwa ya Ngorongoro ni ushirikishwaji wa wananchi. Hawataki kushirikisha wahifadhi waliopo, hawataki kushirikisha wananchi. Wahifadhi waliopo wanatumia propaganda za magazeti kuaminisha umma na kuaminisha serikali kwamba hawa watu ni waharibifu wa mazingira, hawa watu wanatakiwa waondoke, jambo ambalo ingefanywa kwa ushirikishwaji. Nani kama wenyewe wamekubali na wanakubaliana kwamba changamoto ni hizi, kwa sababu hakuna platform, hamna mazingira yoyote yaliyoundwa ya wahifadhi kukaa na wananchi kuzungumzia mustakabali wa Ngorongoro, na hawataki kuzungumza na wananchi juu ya mustakabali wa Ngorongoro, na huo unapaswa kufanyika kuanzia ngazi ya jamii, kwa sababu wanaoathirika na ambao ni maskini ni wananchi wa kawaida, si madiwani, si wenye viti, si wasomi ambao wana shughuli zao zingine, ni wale wananchi ambao wanapata mlo mmoja au hawapati mara nyingine. Hao ndio watu ambao wanajua shida ya Ngorongoro. Lakini vile vile tuangalia swala zima la ongezeko la watu. Je, eneo la ongezeko la watu linaendana sana na makatazo yaliyowekwa ndani ya eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Maeneo mengi yamekatazwa. Mfano, ilianza Kreta, ikaja Empakai, ikaja na maeneo ya mapori mbalimbali kwa kutumia Ngorongoro Management Plan, ikaja maeneo yaliyopangiwa kwa ajili ya mahoteli. Mahoteli sasa hivi ni mengi sana Ngorongoro na yanaongezeka, lakini hatuangalii kwamba Wale watu 700,000 wanaokuja Ngorongoro wanalalaga wapi? Hilo nalo ni swala la msingi sana kuliangalia, kwa sababu je, wanachangia kiasi gani? Hakuna ripoti yoyote ya serikali inayozungumza juu ya hilo. Lakini ukijaribu kuangalia kwa mfano eneo la Kreta wakati wa high season kamilisha, lakini labda kwa kuangalia swala kubwa ambalo linagombaniwa kwa mfano kwa upande wa Ngorongoro ni namna ya kubadilisha Ngorongoro kutoka kwenye ardhi ya mseto kuwa kama hifadhi zingine. Hicho ndio kinagombaniwa. Ni kama wahifadhi kwa maslahi wanayojua wao wenyewe, wanataka hilo eneo liondoke kwenye hiyo hadhi ya
Kwa multiple land use.
kuwa multiple land use au ardhi ya mseto. Lakini vile vile ni kama wanataka kuongeza ukubwa wa eneo la Ngorongoro kutoka square mita 8,500 zilizopo sasa hivi au 1,800, kuna statistics zimechanganyikana hapo, kufika 12,000. Kwa maana kwamba kuna maeneo mengine ambayo ni maeneo ya Piaya na Malambo wanataka wayaongeze ndani ya eneo la Nangaresero, wayaongeze ndani ya eneo la Ngorongoro.
Na Ngaresero
Matokeo yake ni kwamba kuna wananchi wengine ambao hawako ndani ya eneo la square mita 1500 na hawako ndani ya eneo la square mita 8500 ya Ngorongoro ambao wataathirika na uongezaji wa hizi square kilomita. Kwa hiyo kuna mgogoro mwingine nje ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro katika vijiji na mpaka wa Longido na Monduli wanaweza wakaguswa.
mpaka wa Longido na Monduli. Monduli wataguswa.
Kwa maana kwamba mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, mkakati uliopo wa hifadhi sasa hivi ni kuileta mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro mpaka ndani ya wilaya ya Monduli, maeneo ya Ngaresero pamoja na maeneo
Wito wako wewe kwa serikali
Wito wangu kwa serikali nimeshaeleza mara nyingi kwamba wasikilize wananchi, wasio wanasikiliza tu hao hifadhi. Nafikiri kuna shida kwa serikali, katika serikali duniani kwa ujumla, kwamba namna yao ya kupata taarifa ni kwa vyombo vyao ambavyo mara nyingi kuna kuwepo na maslahi binafsi. Wasikilize na wale ambao hawako kwenye zile channel zao, wasikilize, wakae chini, wasikilize wananchi, wasikilize vyama vya kiraia vinasemaje, badala ya kuja tu kwamba wale wanapata hela kwa wazungu, wanapata hela kwa mabeberu. Wasikilize wananchi, hata kama wanapata hela kwa mabeberu, hebu sikiliza, kaa chini, sikiliza wanachosema. Lakini kama kuendelea kumsikiliza sijui mkuu wa wilaya anatoa amri, mkuu wa mkoa anatoa amri, usikilizi wananchi, wakitaka kukutana polisi hao hapa. Nafikiri swala zima la kutoa fursa ya kusikiliza litatatua hili tatizo. Shida ni kwamba unasikiliza watendaji wako tu ambao mara nyingine wanakuwa na maslahi yao, lakini wao ndio statistics zao ndio zinaku. Kuna statistics, kuna research imefanyika kwa mfano mwaka 2017 au 18 na Yamat namfahamu pamoja na Pablo ambao wamesema idadi ya mifugo wilaya Ngorongoro in the last 10 years imekufa by 70%.
has decreased.
Yani walikuwa wameongezeka sana, wakafa 70%.
Hata ile study.
Kwa sababu ya nini? Ya ukame. Kwa hiyo nature
Ukame huu unasababishwa, si ndio wanasema ukame huu unasababishwa
mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi hatujasababisha sisi Ngorongoro.
Lakini hata mabadiliko tu ya watu. Kwa mfano
Mabadiliko ya tabia nchi yamesababishwa na nchi za Ulaya, si Ngorongoro. Kwa hiyo si sisi tu ndio tumekumbwa na mabadiliko ya tabia nchi, watu wote wamekumbwa na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini ukikuta picha zinazotolewa kwenye magazeti, napiga picha ya ng'ombe anapishana na magari, nafikiri utakuwa umeona kwenye mojawapo ya magazeti wiki hii.
na
Alafu unakuta picha ameweka tena picha ya nyumba,
yes, nimeziona nyumba
umeziona, wanaonyesha kwamba hii ndio Ngorongoro.
hii, ndo hali halisi.
Kimba, kwa taarifa yako, Kimba mwaka 1959 baba yangu alikuwa anafanya kazi pale kama daktari, na alikuwa anafanya kazi Kimba, na ilikuwa hivyo hivyo.
hizo picha unaziona. Hata babangu mdogo. Hivyo hivyo.
Kimba haijabadilika tangu mwaka 59. Endulen haijabadilika tangu mwaka 59. Ilikuwa hivyo hivyo, ni kaeneo kama dukani na bado ni kaeneo kama dukani. Lakini ameenda kupiga picha ya Kimba, anaeleza ndio taswira ya Ngorongoro. Amepiga picha ya wazungu wanapishana na ng'ombe, ndio taswira ya Ngorongoro. Shida ya hawa wanajaribu kuinfluence serikali uone kwamba tatizo liko pale, Ngorongoro imekufa. Ngorongoro imekufa kwa sababu Kimba iko pale. That is, sielewi nini kinazungumzwa hapo. Kwa hiyo nadhani kuna haja ya Watanzania na vile vile waandishi wa habari kujali heshima ya taaluma zao. Hatusemi unipendelee, usiandike story yangu kwa sababu unanipenda, lakini sikiliza argument yangu, usiende kupiga picha eti kwa sababu hivi and then unaleta ndio taswira ya Ngorongoro. Nadhani hilo ni swala la upotofu wa maadili wa hali ya juu kwa mwandishi ambaye ni makini.
Sawa.